This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, mambo yako on fire kinoma noma, au sio? Unaambiwa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameshindwa kuvunja rekodi ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Unafahamu kabisa wawili hao waliachia ngoma, au sio? Yani Harmonize aliachia wimbo wake akiwa na Rudeboy, wimbo unaitwa Best Couple. Wakati huo mwanamuziki Diamond Platnumz na yeye aliachia ngoma inaitwa Down. Mle ndani kwenye ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuna wasanii kama watatu, yeye ni wanne. Kwa hiyo wote Diamond Platnumz na Harmonize waliachia ngoma siku moja, lakini maoni yalikuwa ni mengi kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz aliachia goma bila kutangaza tarehe kwamba anaachia tarehe fulani goma langu ama wimbo wangu. Sasa Harmonize alitangaza kwamba tarehe 27 anaachia wimbo wake na Rudeboy. Sasa jana kukawa na mwingiliano bwana, huyu kaachia, huyu kaachia, huyu alitangaza kwamba anaachia, huyu hakutangaza. Wengi walitoa maoni kwamba Diamond Platnumz amemfanyia figisu nzito kwelikweli mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Na moja ya shabiki alicomment pale akasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye anajiita Simba la Masimba Dangote anatembelea upepo wa mwanamuziki Harmonize, yani Diamond Platnumz kwa sasa anashindana na mwanamuziki Harmonize mzee wa Bombo Kla. Hayo ni maoni ambayo yalikuwa yanatolewa siku ya jana kwa sababu Diamond aliamua kupandikiza nyimbo yake ya Down, alipandikiza juu ya ngoma ya mwanamuziki Harmonize. Lengo kubwa ilionekana kama Diamond Platnumz anataka kuizima ngoma ya mwanamuziki Harmonize ya Best Couple akiwa na Rudeboy, lakini mpaka sasa kama mnavyoona mtazamaji, kwenye mtandao wa YouTube ngoma ya Harmonize inaonekana inakimbiza kweli kweli, na iko na views 290,000 na yani goma tuseme lipo na 300,000 views. Hiyo ni audio mtazamaji, kwamba mpaka sasa hivi Harmonize anamgaragaza mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia ukishuka chini ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz ina watazamaji nadhani sasa hivi ni 200,000. Kwa hiyo Harmonize yupo kwenye 300,000, Diamond Platnumz yupo kwenye 200,000. Unaona kabisa kwamba Harmonize anamnyoosha ama anamgaragaza mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameshindwa kuvunja ama kuizima ngoma ama wimbo mwanamuziki Harmonize akiwa na Rudeboy, au sio? Sasa cha kufanya mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Umegundua nini ama unatamani kutoa comment ipi? Huo ni mtazamo wako mtazamaji. Kila mtu ana uhuru wa kuandika comment yoyote ambayo anaona ni good and fresh and shine, au sio? Yep. Unyama ni mwingi sana.